Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kukuletea updates tofauti tofauti kutoka hapa katika viwanja vya Karimjee Posta jijini Dar es Salaam, ambapo bado ibada ya kuendelea kumuaga marehemu mpendwa wetu inaendelea.
Dr. Amon Mpanju nikiwa na makamu wa rais. Lakini Dr. Mengi alisema na nukuu maneno yake akitoa msaada
Niko na mwenyekiti mtendaji mkuu wa makampuni ya Global Group Bwana Eric Shigongo.
kwamba wengi wetu ni walemavu,
Pole kwa msiba.
Nakushukuru sana, asante Catherine.
tunatofautiana tu aina ya ulemavu.
Asante sana. Na leo ni mara ya pili unajumuika katika ibada ambazo zilizokuwa zikiendelea kuanzia nyumbani na leo umefika hapa.
Kuna wengine wenye ulemavu wa viungo vimeonekana, kuna wengine wenye ulemavu wa kiroho, kuna wengine wenye ulemavu wa kifikra na hasa wa umaskini.
Una nini cha kuambia watazamaji, kwa sababu naamini siku ile pia ulisema yako mengi lakini ulibahatika kuzungumza machache. Basi katika yale machache ambayo ulisema bado hujapata nafasi ya kuyaongea, tunaomba uzungumze juu ya marehemu Dr.
Na bahati nzuri tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kijana
Mengi.
Kwanza nimeshasema mara nyingi kwamba mimi nakichukia kifo kwa sababu kinawachukuaga watu wema kabla hawajatimiza makusudi yao.
wake Paul Makonda tulikuwa tarehe 17 ya mwezi wa 7. Mimi kabla sijatoa tuzo nilimwambia na ningependa kurudia kwamba Dr. Mengi umekuwa kielelezo sahihi
Huyu mzee amenisikitisha sana, ameniumiza sana kwa sababu alikuwa mtu mwema sana na taifa limepoteza mtu muhimu.
cha kulinda, cha kutetea na kudumisha utu, heshima
Kwa kweli hii ni hasara. Ni hasara kwa taifa kwa sababu mtu mwema kama huyo anapoondoka ni jambo la kusikitisha sana. Lakini kikubwa ni kwamba amefanya kazi kubwa sana.
na haki msingi za watu wenye ulemavu.
Ametusaidia watu wengi. Amesaidia watu wengi maskini kama mimi nilikotokea na watu wengine wengi tu.
Kulinda, kutetea na kudumisha heshima,
Leo watu wengi wako hapa, wengine wako mikoani, wote watakuwa wameumizwa na kifo hiki kwa sababu huyu mtu ametusaidia watu wengi sana.
utu, heshima na haki msingi za watu wenye ulemavu.
Huyu mzee mimi nimemwona mwaka 95, akanitia moyo, nikaamini na mimi naweza kuwa kama yeye.
Na nitatoa rai kwa makamu wa rais kwamba taasisi ya Reginald Mengi ya watu wenye ulemavu, serikali ione umuhimu wake, taifa lione umuhimu wake, ili taasisi hii imarike, ikue kwa ajili ya ndugu zetu wenye ulemavu.
Kwa sababu tu kama mtu anayefanana na mimi, mwenye ngozi kama ya kwangu, amefanyikiwa kufanya mambo yote yale, sio mzungu, sio Mwasia, sio Mwarabu, amefanya mambo yale kama yeye ameweza na mimi naweza. Kwa hiyo ikanipa nguvu na ikanipa tumaini.
Naomba nitoe rai
Na tumeona katika kundi hili lote ambalo limekusanyika hapa, mtazamaji, watu ambao wanaonekana wanalia, kila mtu ana uchungu, lakini wanaoonekana kama wana hali ile ya kukata tamaa ni ndugu zetu walemavu.
wakati huu tunaomboleza, tutajaribu. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wenzake binafsi, nitoe rai kwa serikali na Watanzania wote.
Nikukumbushe mtazamaji, marehemu Dr. Mengi alikuwa ni mlezi wa CHAWATA, yani chama cha walemavu wa viungo Tanzania.
Sekta binafsi imesema mambo mazito sana.
Una nini cha kuambia, kuwatia moyo ndugu zetu hawa ambao kwa namna moja ama nyingine ni ukweli usiopingika, ni kama wamebaki yatima?
Naomba sekta binafsi mratibu siku ya kukutana sote, na tuiombe serikali tukutane ili tuimarishe taasisi hii.
Kitu kikubwa nataka niwaambie walemavu ni kwamba mzee ameondoka, lakini maisha yanaendelea, na wanatakiwa waamini tu ya kwamba unapokuwa huna kiungo fulani, usiamini kwamba huwezi kufanya chochote.
Ndiyo namna bora ya kumuenzi na kumuishi ndugu yetu na mchango wake uweze kuendelea kuishi. Dr. Reginald Mengi. Chonde chonde.
Nataka uamini tu ya kwamba huna mkono mmoja lakini una mkono mwingine, huna jicho moja lakini una jicho jingine, huna macho yote mawili lakini una mdomo, huna miguu lakini una kichwa.
Mnakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku ile tulikuomba hata wewe ufanye shughuli kama alifanya Mzee Mengi, na ukakiri, basi tushirikiane sote ili tumuenzi Dr.
Kitu cha muhimu kabisa kwenye maisha ya mwanadamu ni kichwa.
Reginald Mengi.
Kichwa hiki ninachokishika ndio kina kila kitu ndani.
Ya tatu
Kichwa hiki ni mkono, kichwa hiki ni macho, kwa sababu ya ubongo na akili iliyopo.
na ya mwisho, nisiwachoshe,
Nataka kuambia walemavu wote wanaonisikiliza kwamba wanaweza kusonga mbele bila msaada wa mtu yoyote.
Dr. Mengi alinishirikisha, na hili ni kwa TCD
Kilichopo ni kwamba wabadilishe mtazamo na jinsi wanavyoangalia mambo.
ambayo ni Kituo
Wasiamini kwamba kuna mtu atakuja kuwatoa kwenye hali yao,
cha Demokrasia Tanzania, wanachama wake ni vile vyama vilivyo na uwakilishi bungeni, na vile vyama ambavyo havina
ila wanaweza kujitoa wenyewe na wakasaidiwa wakiwa kwenda mbele.
Asante.
uwakilishi bungeni ni wanachama washiriki.
Wasilie, waache kulia, wachukue hatua. Mungu yuko pamoja na wao, wasiendelee kusikitika.
Alizungumzia maridhiano,
Nataka kuhakikishia kabisa ya kwamba sasa hivi ndio wanaweza kuonyesha uwezo wao na makubwa kabisa yakatokea kwenye maisha yao.
akasisitiza sana maridhiano. Tarehe 20 ya mwezi wa 3 ilikuwa siku ya Jumatatu, ofisini
Asante sana.
Okay.
kwake
Mtazamaji wa Global TV, marehemu Dr. Mengi alifariki usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi Mei 2019 akiwa katika nchi za Falme ya Kiarabu jijini Dubai.
kuhusu maridhiano, namna gani tutaimarisha maridhiano Tanzania dhidi ya uzinduzi wao maridhiano.
Mimi naitwa Catherine Kahabi nikiwa na crew nzima ya Global TV.
Baada ya kuzungumza zaidi ya akaita na wasaidizi wake wakina Victor, Dr.
Endelea kukaa na Global TV na kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari.
mwanasheria wake, kwenye mazungumzo tuliyozungumza, akasema na akasisitiza maisha yako kwenye uwalii wa binadamu,
Lakini kwenye website zetu mbili mtazamaji tunazo ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz.
maisha yako kwenye uwalii wa binadamu.
Okay.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia Wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.